Karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Hii leo dawati la habari kuu linaangazia utafiti wa viashiria vya VVU na ukimwi wa mwaka 2022 2023. Fuatana na mimi Benedict Msungu. Taarifa ya awali ya utafiti wa viashiria vya VVU na ukimwi wa mwaka 2022 2023 imeonyesha kuwa Tanzania imepata matokeo chanya katika mapambano dhidi ya VVU na ukimwi na kwamba idadi ya maambukizi mapya inaendelea kupungua ikilinganishwa na matokeo ya utafiti wa mwaka 2016 2017. Akitoa taarifa ya awali kwa vyombo vya habari mjini Dodoma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema matokeo hayo ni ishara njema kuelekea kufikia malengo ya kitaifa ya 03.
Sasa taarifa hii ya awali pamoja na uawali wake inatuonyesha kuwa Tanzania imepata matokeo chanya katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI, na kwamba idadi ya maambukizi mapya inaendelea kupungua ikilinganishwa na matokeo ya utafiti kwa mwaka 2016 2017. Sasa angalau kidogo niwaambie tu kwamba kwa kweli inavyoonekana mapambano na juhudi zetu zimezaa matunda positive, matunda chanya.
Dr. Jerome Kamwela ni kaimu mtendaji mkuu wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, TACAIDS. Anabainisha hatua ambazo Tanzania imepiga katika mapambano dhidi ya maambukizi mapya ya VVU.
Swala la unyanyapaa. Kama vijana wote wanaweza kutumia huduma wakajua afya zao, wakaonyeshana wapi wakapate tiba, namna gani ya kujikinga, hakutakuwa na mtu ambaye atakuwa anamuona mtu anaishi na virusi vya ukimwi kuwa ni mtu tofauti. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri sana kwenye kuelekea kufikia zile 03. Kwa hiyo Tanzania ni kama taifa tunaona kweli tuko karibu na malengo ya 03 ifikapo mwaka 2030.
Pengine matokeo haya chana yamechangiwa na nini hasa?
Mambo ni mengi. Jambo la kwanza kama kawaida ni kuelimisha watu. Unawaelimisha wafanye nini? Kwanza wajitahidi waache tabia hatarishi, si ndio? Cha pili, waweze kujua huduma ziko wapi na zinapatikana vipi. Cha tatu, waweze kuzitumia. Lakini jambo jingine la msingi ni kuhakikisha hizi huduma zipo. Manake ukiwaelimisha watu huduma hizi zipo na hazifanyi kazi vizuri, dawa hazipatikani, maabara ni mbovu, hapana.
Mke wangu, hatimaye ujenzi wa nyumba yetu umekamilika.
Beam Life ni bima ya maisha toka NIC Insurance, ndio msingi wa kufanya malengo yako ya kesho kuwa kweli. Beam Life, kesho inaanza leo. NIC, sisi ndio bima.
Baadhi ya vijana wanatoa wito kwa serikali na wadau kuendelea kutoa elimu zaidi kwa wananchi, hususani maeneo ya vijijini, ili kudhibiti maambukizi mapya ya VVU.
Kuhusu maambukizi ya ukimwi kwa upande wa serikali, kiwango kushuka, kwa kweli kama vijana tunaona serikali imefanya kazi kubwa na ni jambo jema na habari njema kwa vijana na rika za kati na wazee kwa kushuka hicho kiwango. Lakini pia tunaendelea kutoa angalizo kwa vijana na ombi kwa serikali kuendelea kupeleka elimu zaidi kwa vijana nchi nzima, hususan huko vijijini. Vijana wawe na matumizi zaidi ya kinga. Haya mambo ya kutokutumia kinga pia kwenye swala la mahusiano ndio yanaoleta changamoto kubwa, na tungefurahi kama serikali ingetia nguvu huko, watu wakatoe elimu ya matumizi ya kinga, ikiwezekana tufike malengo ya kutokomeza kabisa swala la ukimwi nchini Tanzania.
Hata hivyo, uchakataji wa takwimu zilizokusanywa unaendelea na taarifa ya utafiti wa viashiria na matokeo ya VVU na ukimwi ya mwaka 2022 2023 itazinduliwa rasmi tarehe mosi Disemba 2023. Kwa taarifa zaidi za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, Fuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Twitter na Facebook. TSN ni zaidi ya habari.